Leo umetuandalia nini?
Ndio. Leo na kitu kinaitwa kifungo au vifungo vya mahusiano.
Vifungo vya mahusiano.
Vifungo vya mahusiano ndilo somo ambalo tutajifunza na msikilizaji.
Mhm. Okay. Mm.
Na tunapozungumzia kuhusu vifungo, tunazungumzia vikwazo, tunazungumzia vizuizi, tunazungumzia changamoto ambazo zinaweza kumfanya mtu kwenye mahusiano akashindwa kufikia malengo yake.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Na wapo watu wengi kama ambavyo unaona kwenye vifungo vingine, mtu akifanya kosa anapelekwa kifungo cha maisha, kifungo cha muda kadhaa gerezani.
Mm. Mm.
Hata kwenye mahusiano hivyo hivyo pia kuna watu wako kwenye vifungo, wapo kwenye kuta fulani, wanatamani watoke wawe huru, lakini hawawezi.
Mm. Mm.
Na tunapozungumzia vifungo vya mahusiano, hatuzungumzii tu kwamba mtu anataka, yuko ndani ya mahusiano anataka kutoka.
Mm.
Tunazungumzia pamoja na wale ambao wanatamani kuingia kwenye mahusiano, lakini kuna sababu zinawafanya washindwe kufikia hayo malengo.
Mm.
Kuna vitu vinawafanya washindwe kufaidi hizo fursa za kuingia kwenye mahusiano.
Mm.
Hilo ni kundi lingine ambalo linaangukia kwenye vifungo vya mahusiano.
Mm.
Katika somo hili pia wapo watu ambao wameingia kwenye ndoa kwa mfano,
Mm.
lakini walipoingia kwenye ndoa wenza wao wakaanzisha mahusiano mengine, wakaanzisha na familia nyingine, na ikawa ni kama hiyo ndoa imevunjika.
Mm.
Yaani kuna watu ambao wanaishi kama ndoa imevunjika, lakini wale ambao wamevunja hizo ndoa wanaendelea na maisha yao na watu wengine.
Mm.
Huyu ambaye amebaki anabaki hajui cha kufanya, kwa sababu anaona mwenzie anaendelea na maisha, yeye kama kamwacha.
Mm.
Na mara nyingi wanawake ndio wanaingia kwenye hiyo changamoto kubwa. Unakuta mwanaume anapata mtu mwingine, anaanzisha familia, alafu yeye anabaki anaamini bado yeye ni mke wa mtu, lakini yule mwanaume anavyoishi kule anaishi kama mume wa mtu mwingine.
Okay. Mm. Mume wa mtu mwingine.
Kwa hiyo huyu ambaye anatamani sasa awe huru kwa sababu mwenzake kamtelekeza, mwenzake amemwacha, na wakati mwingine anamwambia kabisa kwamba mimi na wewe basi.
Mm. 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 Basi.
Sasa kwa nini anaingia kwenye kifungo? Anaingia kwenye kifungo kwa sababu wakati wanaingia kwenye ndoa walifuata taratibu za kufunga ndoa.
Mm. Mm.
Very sensitive, ni kitu nyeti sana. Walifuata taratibu kama ni za kiimani ya Kiislamu au imani ya Kikristo, walizifuata.
Mm.
Lakini kwenye kuachana wanaachana juu kwa juu.
Mm.
Kwa hiyo mtu anakuwa hayuko huru, atashindwa kuwa huru kwa sababu anaweza kujihesabu yeye bado ni mke wa mtu au bado ni mume wa mtu, lakini ule uhalisia wa maisha anayoishi hawaishi tena kama mke na mume.
Mm.
Na wapo watu wengi sana ambao wanaishi katika aina hiyo ya maisha.
Lovey dovey.